Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu, ndugu zangu katika imani.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa au.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunajifundisha mambo mbalimbali ndani ya dini yetu, hasa mambo ya swala. Ndugu zangu katika imani, tumekwisha jifundisha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na sala, tukianzia au tulipoanzia namna ya kutawadha mpaka tumeshaingia ndani ya swala, na tukaanza kwenye swala tukafika katika kipengele cha tahiyatu. Katika kipindi kilichopita tulisema ya kwamba tahiyatu zimepokelewa namna tofauti tofauti na maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ikiwemo tahiyatu ya Abdullahi ibn Mas'udi radhiyallahu anhu wa arda, ambayo inasema Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayibat, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tukasema hii ni hadithi na ni tahiyatu ambayo kaipokea Abdullahi ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Vile vile tukasema ya kwamba kuna tahiyatu ambayo kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yeye kapokea kwa matamshi yanayosema attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni tahiyatu ya Abdullahi ibn Abbasi radhiyallahu anhuma ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Vile vile ndugu zangu Waislamu, kuna tahiyatu ambayo kaipokea Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu kwa matamshi yanayosema attahiyatu at-tayyibatu as-salawatu lillahi, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Vile vile kaipokea Imamu Muslim na vile vile Katika riwaya ya Imamu Nasai ziada wahdahu la sharika lahu. Hii ni upokezi wa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu arda. Vile vile kuna upokezi au hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma ambao matamshi yake ni kama hadithi ya Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, ili tahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu wassalamu alayka ya nabii rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu, ambao kaipokea Abu Daudi rahimahullahu na vile vile kaisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu. Vile vile kuna tahiyatu ambayo kaipokea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambao matamshi yake anasema attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, attayibatu lillahi, as-salawatu lillahi, assalamu alayka, mpaka mwisho. Assalamu alayka ya nabii rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tofauti inakuwa ni mwanzo inakuwa ni mwanzo. Hii kaipokea Imamu al-Baihaqi na vile vile Imamu Maliki na vile vile Abdurrazzaq katika musanifu yake na vile vile al-Imamu Zailai katika Nasbi Raya. Hizi ni namna za tahiyatu ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa katika tashahudi unasema tahiyatu. Ukimaliza tahiyatu unakuja salatu ala nabii, unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hii ni tahiyatu ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu. Na hizi tahiyatu au as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama zimekuja tofauti tofauti kama tulivyoona katika tahiyatu. Labda tuzitaje namna zilivyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Haya, hii ni ya kwanza hiyo atahiyatu ambayo tumeitaja. Ya pili, hii ya kwanza ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Tahiyatu ya pili au aina nyingine ni tahiyat, ni as-salatu ala nabii ya hadithi ya Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu, ambayo inaelezea kwamba katika swala kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima mpaka mwisho. Haya, ipo hadithi ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, namna ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kaipokea Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda, anayesema kwamba ni kusema Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala ali Ibrahim. Hii ya Abi Mas'udi ni kusema Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid.
Hii kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Kuna salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam kaipokea msahaba Abi Humaidi Saidi radhiyallahu anhu, matamshi yake anasema Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa barik ala Muhammadi wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hii vile vile kipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Tofauti ya matamshi, kuna ziadati, ziada katika baadhi ya wapokezi, au sahaba kapokea hivi na mwingine kapokea hivi. Kuna as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama ambayo kaipokea Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu arda, matamshi yake anasema Allahumma salli ala Muhammadi abduka wa rasulik kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Hii kaipokea Imamu Bukhari rahimahullahu. Vile vile kuna aina nyingine tahia ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam ambayo kaipokea Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, inayosema kwamba Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid, ambao kaipokea Imamu Nasai rahimahullahu. Na vile vile kaitaja Ibn Hajari katika Fathul Bari. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni aina za as-salatu ala nabii, namna ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya sala kama ilivyopokelewa na maswahaba tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari, kuna hadithi ya Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu katika salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kuna hadithi ya Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, kuna hadithi ya Abi Humaid as-Sa'idi radhiyallahu anhu, kuna hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kuna hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhum jamia. Kwa hizi ni aina ya tahiyya ya as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu akiwa katika tahiyatu amemaliza yale maneno tahiyatu lillahi wassalawatu watayibat wassalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh wassalamu alayna wa ala ibadillahi salihina ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Unasali, unaendelea na salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Unapomaliza halafu unaomba dua nyingine, adhkari ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama za kujikinga na Mwenyezi Mungu kutokana na vitu vinne. Vitu vinne katika hadithi ambayo kaipokea Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'i yaqul Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, katika upokezo wa Imam Muslim. Alafu anamalizia hadithi Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi alqabri wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi jahannama wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hivi vitu vinne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama, e Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi mja wako dhalili fakiri, najikinga kwako, najilinda kwako ya Rabbi, uniepushe na moto wa jahannama, moto ambao ni mkali mno. Moto wa jahannama ni mkali mno sana. Ndio kuna shekhe mmoja alikuwa anatoa mawaidha, anawahofisha watu kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anasikia baadhi ya watu wanasema kwamba tuache bana, tuendelee na maasi bana, ikiwa Mwenyezi Mungu atatuingiza sisi motoni alafu nyinyi akawaingiza peponi, basi msituombe moto wa kuchoma mahindi. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ni msiba ndugu zangu Waislamu. Yaani unamwambia mtu kwamba tuache tuendelee na maasi, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuingiza motoni, basi nyinyi watu wa peponi mkiwa mnataka kuchoma mahindi, msituombi moto sisi watu wa motoni, msituombi moto wa kuchomea mahindi yenu. Muislamu unasema haya maneno, maneno machafu. Ndugu zangu katika imani, tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuokopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuokopeni moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto ambao anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waquduha an-nasu wal-hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Allahu Akbar. Wewe ndiyo kuni ya huyo moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu ndugu yako anakukumbusha kuacha maasi, kufanya taa, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema maneno machafu kama haya kwamba sisi tukiingia motoni msituombi moto wa kuchomea mahindi yenu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Muislamu hauoni uzito wa kusema haya maneno. Kwa hiyo kutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na moto wa jahannama. Moto ni mkali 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 mno. Tumekumbushana katika vipindi vilivyotangulia kuhusiana na habari za moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah, anaelezea watu wa motoni sifa zao. Hivi viwiliwili hivi sio vya kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu. Hivi viwiliwili ni vidogo, haviwezi vikavumilia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, jino moja la mtu wa motoni ukubwa wake ni sawasawa na mlima wa Uhudi. La ilaha illa Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu tusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu tuepushe na maasi. Mwenyezi Mungu tufishe katika taa. Mwenyezi Mungu tujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu katika imani, hebu fikiria, jino moja la mtu wa motoni ni sawasawa na mlima wa Uhudi, mlima ambao unapatikana Madina. Mahujaji ambao wamebahatika kufika kwenda Maka Wakafanya ziara ya kwenda Madina. Wamefika katika sehemu ambayo kuna mlima wa Uhudi, wameuona ule mlima ukubwa wake. Sasa angalia ule ukubwa wa mlima, ndiyo jino moja la mtu wa motoni. Sasa kinywa, mdomo wako utakuwa na ukubwa wa kiasi gani? Halafu unapoelezwa mambo ya Mwenyezi Mungu, unapokumbushwa na ndugu yako Muislamu uache maasi, unakuwa ni mkali. Tumuokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngozi hii, ngozi tunaiona ukubwa wake, yani ukifanya kidogo tunafika kwenye nyama. Ngozi yani hatua yake ni ndogo sana hivi baina ya ngozi na nyama. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ngozi ya mtu wa motoni, hii ngozi ya mtu wa motoni ukubwa wake ni sawasawa na mtu ambaye amepanda juu ya farasi halafu akakimbia na ule farasi. Sio kutembea, unakimbia na farasi kwa muda wa siku tatu. Ule ukubwa wa siku tatu ndio ukubwa, ndio unene wa ngozi ya mtu wa motoni. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huyo mwili utakuwa ni mwili wa kiasi gani? Ngozi tu ukubwa wake ni sawasawa na muda wa siku tatu. Tena farasi unaikimbiza haswa siku tatu, ndiyo ngozi ya mtu wa motoni ukubwa wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika sala unataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na moto wa Jahannama. Moto ni mkali ndugu zangu katika imani. Annaru darakati waljannatu darajati. Moto ni tabaka kwenda chini na pepo ni daraja kwenda juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa watu wa peponi. Semeni amin, amina ya rabbal alamin. Ni kusema amin pamoja na kufanya matendo. Kama tulikuwa hatusali tuanze kusali. Kama tulikuwa na vimada tuachane na vimada. Kama tulikuwa tunaiba tuachane na wizi. Wazinifu waachane na zina, waowe, wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almaut yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, hayana maandalizi. Ni wangapi katika familia tunawafahamu, mtu amelala ikawa ndio moja kwa moja hakuamka tena. Mtu kalala ikawa ndio wassalam, tutakutana naye siku ya Kiyama. Mtu anatoka nyumbani, anavuka barabara ya kwanza, barabara ya pili, gari inamgonga. Mtu anasumbuliwa na kichwa, tunampeleka hospitali, anawekwa dripu ya kwanza, dripu ya pili, malakul maut anakuja kuchukua nafsi. Watoto wadogo hawana dhambi hata moja, anazaliwa anaona nuru ya dunia, malakul maut anachukua nafsi yake. Wengine wana miezi mitatu, yupo ananyonya katika ziwa la mama yake, malakul maut anachukua nafsi yake. Mimi na wewe tunamwasi Mwenyezi Mungu usiku na mchana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado ametuacha, anatuwazima pumzi zake. Kwa sababu gani haturejei kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu katika imani, tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwenye kusali anataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu kuhusiana na adhabu ya moto wa Jahannama, kumwomba Mwenyezi Mungu akukinge na moto wa Jahannama. Hii ni dua ya kwanza ambayo unaiomba ndani ya sala. Jambo la pili, wa min adhabi alqabri, na adhabu za kaburini. Unataka hifadhi, Mwenyezi Mungu akunusuru na adhabu za kaburini. Ndani ya makaburi kuna vituko, ndani ya makaburi kuna viroja, ndugu zangu katika imani. Ndani ya kaburi kuna misukosuko. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kuna baadhi ya watu wakati wanazikwa kwa madhambi ambayo walikuwa wakiyafanya duniani, kaburi inawabana hatta takhtalifa adla'ahu, mpaka mbavu zinapishana.
Mbavu za kulia zinaenda kushoto, mbavu za kushoto zinakuja kulia, mbavu zinapishana hivi. Kaburi namna inavyomfinya mwanadamu, inavyomwadhibu mwanadamu. Kwa sababu gani? Alikuwa akitembea katika mgongo wa ardhi kwa kujidai, kwa kujivuna, anakusanya mali bila kujali halali haramu kwenda, hana habari kwamba kuna siku atarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanasema wanachuoni, hii ni aya ya mwisho kushuka ndani ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallama anamaliza ibada ya hija, anajiandaa kurejea Madina. Mwenyezi Mungu anamteremshia hii aya, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, katika surati al-Baqara. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurejeshwa tu hapana, kisha kila nafsi italipwa kwa yale iliyoyafanya duniani. In kana khairan fa khair, mtu kafanya matendo yaliyokuwa mazuri atakutana na mazuri huko, akifanya mabaya atakutana nayo huko. Kama ni mema ataanzia ndani ya kaburi, na kama ni mabaya ataanzia ndani ya kaburi. Kwa hiyo mtu anataka hifadhi, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na adhabu za kaburini na misukosuko ya kaburini. Kuna mange huko, kuna majoka, kuna adhabu mbalimbali. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna malaika ambao ni wa adhabu. Mtu anapigwa nyundo, anashuka mtu mpaka katika ardhi ya saba. Malaika anakuwa yupo na ndoano, alkalalib, anaipiga ndoano alafu anamvuta, anapanda, anapiga rungu, anateremka. Ni adhabu juu ya adhabu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo unapokuwa katika sala unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe, kunusuru na misukosuko ya adhabu ya kaburi. Kaburi, ndugu zangu Waislamu, ima kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi, au ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa jahannama. Na mtu mwema neema zinaanza ndani ya kaburi lake kabla ya siku ya kiyama, na mtu mbaya adhabu zinaanza kaburini. Kwanza ile wakati wa kutolewa roho tu utaona namna anavyohangaika. Mtu anapiga kelele, mtu anapiga kelele, anatapatapa, anahangaika hovyo, lakini namna anavyohangaika havitomsaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah tutaendelea katika kipindi kinachokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kaburi. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma atie msikitini, asisimame.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo,